Ni eneo ambalo lilipaswa kuboreshwa kwa Azam FC bila shaka.
Bila shaka, na ukijaribu kuangalia namna ambavyo career yake imetokea kabla ya kuja Azam, unajua msimu uliopita alikuwa kwenye ligi ya Botola na alikuwa kwa mkopo by the way, kabla ya kurejea Rajaa alikuwa kwenye timu moja inaitwa Jeunesse Sportives Laum ambayo ilikuwa imepanda daraja msimu wa 2021 na wamemaliza comfortably tu msimu uliopita nafasi ya 9.
Ndio. Ndio.
Wamefunga jumla magoli 31 kwenye ligi na yeye alichangia magoli 11, kwa maana mabao 7 ya kufunga na pasi 4 za magoli. Kwa kitu ambacho nafikiri anakuja kukileta Azam moja kwa moja ni kwamba nafikiri kuna uhaba kidogo kwenye namna ambavyo mawinga wa Azam wanakuwa productive kwenye kufunga. Nafikiri ukijaribu kuangalia namna ambavyo takwimu zimebainishwa msimu uliopita, ukijaribu kuangalia kwenye goal scoring kwa upande wa Azam kwenye mawinga specifically huoni, na kiukweli sio wao tu, yani timu nyingi Tanzania zina struggle kuwa na mawinga ambao wanaweza kuwa assist walau wale mastriker kwa kuchip in na goli 5 6. Mtu ambaye kidogo ana sifa hiyo ni Sakho ambaye amefunga goli 6 last season na msimu wa nyuma yake pia alichip in na goli 6. Lakini nakumbuka pia hata Kibu last to last season, sio msimu uliopita, wa juzi yake alichip in na goli 8 na ndio alikuwa mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Apparently kama unakumbuka kipindi kile Mugalu, Kagere na Boko walistruggle sana kwenye kufunga.
Kulikuwa kuna uhaba wa magoli. Yeah.
So kiukweli kwa namna ambavyo ukijaribu kuangalia msimu uliopita Dube alichip in na goli 12 na Idris Mbombo akapiga goli zake 8. Lakini ukijaribu kuangalia mtu ambaye walau ulikuwa unategemea angeweza pengine kufill in katika hilo, pengine alikuwa ni Sopu, kwa sababu alitoka na goli zake 7 za ligi Coastal msimu wa juzi, lakini ameshindwa kidogo kurudi na ile form. Lakini sasa ukijaribu kuangalia mtu ambaye anakwenda kuwa ndo kama nafikiri kama ndo imekwenda kuwa kama ni wake up call kwake ni Kipre Junior.
Kipre.
Nafikiri naye ni usajili kutoka nje ambaye anacheza kwenye eneo moja na Sila. Sasa kitu ambacho unakuja kukigundua kwa mtu kama Kipre ni kwamba output yake kwenye kufunga ni ndogo, hata kwenye kupiga pasi za mwisho ni handful, ni machachari.
Sana.
Yaani nikimwangalia mtu kama Kipre namfananisha na mtu kama Allan Saint-Maximin wa Newcastle.
Machachari ya.
Kwa maana kwamba ukimpa ile 1v1 kwamba anaweza akampa mtu jioni ngumu sana, lakini output yake ukija ukiangalia end of the season tunaangalia sasa zile score chart na assisting chart, unaona kabisa kwamba output yake ni ndogo. Kwa hiyo nafikiri ukimwangalia mtu kama Sila katoka na goli zake 7, assist 4, nafikiri kiukweli Azam wamemisi aina ya mtu ambaye naweza nikasema ni kama Kipre Cheche. Kwa maana kwamba ukijaribu kuangalia namna ambavyo alikuwa anatumika, alikuwa of course anaweza kuoperate kama striker, lakini kiukweli alikuwa ana operate dominantly kutokea kushoto ama kulia. Na nakumbuka alikuwa amedumu pale Azam kwa muda wa miaka 5, akafunga goli za ligi 47 within that span, na alikuwa na wastani wa kufunga walau goli 9 kwa msimu. Na hata ukirejea katika namna ambavyo Azam waliweza pia kupata mafanikio ya kuchukua ubingwa,